And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
And now, what are you doing? Join your hands together, show some love for this brother of mine. This guy is genius and he's even talented more than I thought. MC! Hiyo tu inaonyesha mfahamu, mtamfahamu leo. MC Willy! Twende. Twende sasa, imba imba kama walivyokuwa nakwambia. Kuambia
Siri.
kuimba.
Mmenipigia nyimbo nzuri kichizi washikaji amfi. Sijaanza kuchekesha, mnacheka kwa vielele vyenu, mnapaliwa, mnakufa. Wakati wenzio wanacheka, unajifanya una moyo mgumu, unakaza, mkazo unakukaba shingoni. Upo na boyfriend wako, it is your first date. Umeniona unacheka, unatoa tabasamu bashasha, anahisi unanitaka, anakuacha na umesha mposti. Unapata mstuko. Ukipata mstuko, mstuko unakustua, vielele, nyinyi ndio mnaongea hapa, unakuwa chizi. Watu mmekaa tu unakufa. Njoni mchekeshe nyinyi hapa kama rais. Kunipangia pangia maneno. Guys, can I hear somebody say Oi? Kuna mtu akasema hapa ai, please. Mzaramo, how did it happen ukakaa VIP? Mbona pesa imeshuka thamani? Zamani tulikuwa tunajua VIP ni wazungu. Hello, do you hear me? Can you understand me? Yeah. I'm Wilson. You know Wilson? Yeah, I know my name is coming from your countries. Please, mtu wa Singida. Eti mimi kwetu kuna Wilson, kwenu kuna Willisoni, please. Two different names. Guys, ni Tribes Edition. Ninawaza makabila mbalimbali yaliyopo humu ndani. And why kwenye hata kabila moja la hapa Tanzania, hata kabila moja la hapa Tanzania, angalia mnavyonisikiliza, sijui cha kuambia kuhusu makabila ya Tanzania. I was trying to think and I want you guys to think with me. Najaribu kuchanganya lugha jamani, kwa sababu watu wa mataifa mbalimbali wapo. Kama unajijua una matatizo kwenye lugha ninayoongea, tutakutafsiria. YouTube mtaangalia. Kuna manabii mbalimbali duniani miaka hiyo, kina Nabii Yusufu, wakina Nabii sijui nani, kuna Isa bin Mariam ambaye wengine wanamuita Yesu. Wote walikuja duniani, walizaliwa na wazazi wao, wakafanya mambo makubwa na ya ajabu. Muda wao ukafika, wakakufa. Lakini mmoja alikufa, tunaambiwa akafufuka. Mshikaji alikaza. So, kwa taarifa tuliyoipata kutoka kwenye vitabu vya dini ni kwamba Yesu alivyopatikana, kilikalika kikao mbinguni, wakasema nani akaokoe wanadamu wamezingua. Mshikaji akatokea akasema, nitume mimi Baba. Mungu akamgeukia. Kwa dalili zinazoonekana ni kwamba mshikaji alikuwa mtundu kuliko wote, kwa sababu kama alisema mimi nitume mimi, itakuwa naye alikuwa malaika mwanzo. Sema nitume mimi Baba. Mungu akageuka kiru. Una uhakika? Sema ya, nitume mimi. Mambo yakaenda, Yesu akaja. So I'm trying to imagine what if kupatikana kwa Yesu kungekuwa kunafanyiwa audition kama ambavyo hivyo BSS na vitu kama hivyo. Alafu Mungu Baba wa Baba akashuka Tanzania mba.
Audition mikoa mbalimbali tunamtafuta Yesu. Ingekuwaje? Amefika Arusha, amempata Yesu wa Arusha, amefika Morogoro, amefika Mtwara, amefika Bukoba, amefika sijui Tarime huko ndani ndani, Zanzibar, huko Kisarawe huko kawaleta Wazaramo, pap, Mtana Hall. Finali, grand finale tunamtafuta Yesu. Mambo yanaanza. Unafika pale, mdada anapita. Sasa ni kumjadili Yesu kutoka Mtwara. Yesu wa Mtwara anakuja hapa. Yaani mimi baba nikiwa Yesu, nikiangalia tu hivi mtu amepona. Anaambiwa sasa wewe majibu yako utakuwa unafanya hivi, utatembea juu ya maji, sijui utafanya nini, lakini mwisho utawatibua Wayahudi, watakuchukua, watakugonga misumari, wanakuchoma mkuki, unakufa. Yesu baba, mimi nilijua kuponya tu, lakini misumari gudulu gudulu misiwezi. Yesu anatolewa, kashindwa. Anakuja Yesu kutoka Arusha. Yesu kutoka Arusha amekaza vitu vyote, lakini anakuja kushindwa sehemu moja. Unajua wa Arusha wanapenda kujipa majukumu, eh? Ambiwa majukumu yako utaponya, sijui utafufua, sijui utatembea juu ya maji, sijui utakufa, Sasa mbona unataka tuwe cast wengi? Nataka nisimamie hii show mwenyewe. Hadi kutoa wana wa Israeli niachie mimi, toa Musa huyo. Kwani Musa atafanya nini hapo? Mwambie huyu atatusumbua, toka. Yesu kutoka Mbeya atakapokuja kuambiwa kuna misumari. He baba, na misumari. Ah, mama Mwaipopo bado ananitaka. Nikae mimi nigongelewe misumari? Hapana baba, mtafuteni tu mwingine. Ah, nitafanya shughuli nyingine. Yesu kutoka Mbeya, I'm trying to imagine angefanikiwa Yesu kutoka Mbeya kuwa Yesu. Alafu siku ile Yesu ametoroka, alafu akaambiwa kwa nini upo huko? Akasema sijui ndugu zangu ni wanaolitii neno la Bwana. Mama yake mzazi alimjibu, mama yangu na baba yangu ni wale wanaolijua neno. Yesu mama yake angekuwa Mnyakyusa. Tushirikiane kuwaza. Yesu umekaa humu. Nataka nikwambie kitu kimoja, umepatikana kwa shida, babako alitaka kuniacha. Unajua hiyo mimba sio ya babako, ni ya Roho Mtakatifu. Unajua nilipata shida gani kukurudisha wewe? Nimekuweka humu. Nenda baba. Either of the two, Yesu angepigwa laana awe chizi au angekandikwa kofi akakufa kabla ya kutimiza agano. Baada ya Yesu kuwa anapewa hayo majukumu yake, I'm trying to think Yesu kutoka Zanzibar angesemaje? Wakati mnajifikiria Yesu kutoka Zanzibar angesemaje? Najaribu kuwaambia kwamba nahisi Yesu kutoka Bukoba angeshindwa mapema tu. Yaani nitafanya mambo makubwa na ya ajabu. Kuna mambo najua Mungu umeacha hujanielekeza, nitafanya. Yesu kutoka Bukoba angezingua kitu kimoja, angekuwa anatoa taarifa ambazo hatakiwi kuzitoa. Anatembea juu ya maji, watu wanafurahi, anasema hey, mnafurahia kutembea juu ya maji, wiki ijayo naenda kumfufua Lazaro. Kaa chonjo, mwambie mwenzi. Nimeongea Yesu kutoka Mbeya jamani. Yaani Yesu kutoka Uzaramoni. Can you guys try to imagine with me? Angempanga Mungu kwanza. Unajua Wazaramo ni watu wa mipango. Ndio maana unakuta wengi madalali na vitu kama hivyo. Unakuta kashaambiwa pale utapigwa, sijui utafanya nini, Wayahudi watakuja, watakutoboa toboa, utakufa. Sikia baba. Wewe nipe majukumu yangu, nataka nipige mambo yako yote ulionielekeza hapo fresh kabisa. Mambo ya Wayahudi niachie mimi. Mimi najua nitaongea nao nini. Kwani Wayahudi bouncer wao nani? Herode. Herode mimi haniwezi. Nataka nimpige Kiswahili atamua hata Petro. Yesu kutoka Kisarawe ambacho kingemponza ni maneno.
Tujaribu kuwaza Yesu kutoka Zanzibar, na hisi asingesubiri hata kuitwa kwenye kuhojiwa, angejitokeza. Mungu, Mungu, mimi nahisi sitaweza. Yesu kutoka Zanzibar asingesubiri hata ambiwe mambo ya misumari. Mungu, kwanza nkiwaza. Kwanza nkiwaza. Najaribu waza lile salaba baba, lile salaba zito. Maana mimi natoka tu hapa Nakuti, natoka kole kole kwenda Unguja. Lazima mpumzike njiani mara tatu mara nne. Lile kuti, sasa lile salaba baba nalibebaje? Wala hisaweza, wala hisaweza. Mtafute hata mtu Mkuria. Yes, Mungu anaona huyu ana moyo lakini anaogopa msalaba. Anamwambia amin amin nakwambia yuko Simoni Mkirene atakayekusaidia kubeba msalaba. Anasema baba, Simoni atakuja lakini nishachoka sana. Labda akibeba wa msalaba anibebe na mie. Lakini Mungu, mimi najua pika. Mimi najua pika. Nataka nikifika pale mimi nipe kazi ya kupika ile mikate wakati Yuda akusaliti. Nataka niupike urojo na mkate. Nataka Yuda ale, Yuda ale asahau kukusaliti. Nataka Yuda akila ule urojo avimbilwe. Akivimbiwa, Yuda akivimbiwa anapata wapi muda wako kusaliti? Wakati anakusaliti tu kuficha, nichukue mimi baba, wallahi utojuta. Sasa Yesu, Mungu anaona huyo ataniharibia shughuli. Linajitokeza baba la baba kutoka Tarime. Aro, vita ni vita mra. Kuna nini kwani? Anaambiwa bwana, hapa unapigwa, unatemewa mate, sijui unafanyaje, sijui unafanyeje, mwisho unapigwa misumari. Kwanza jembe kutoka Tarime linamwangalia Mungu. Unamaanisha mra? Misumari unataka kusumbuka hivyo, unatafuta watu. Si ungenipigia tu simu? Namba yangu hauna mra. Mama Boke amechiti, kakato mapanga mapanga mra. Mimi misumari, ongeza hata mikuki baba. Hawawezi wakatupiga mabomu mra. Kwa sababu misumari najaribu kuwaza. Misumari inanipeleka wapi mra? Kwa sababu sisi kule kwetu unapigwa panga leo, kesho kutwa umepona, unaenda kumkata na yeye. Sasa tumisumari mra ambavyo mimi nanichoma na chomoa na tupa mra. Ah, Mungu acha masiara basi. Mungu anaona hayawi hayawi amekuwa nimepata Yesu. Mkulia anakuja kuharibu kwenye kitu kimoja. La kufurahisha mra. Na kufa siku ya tatu nafufuka. Ah, Tarime hajawahi kufa mtu akafufuka baba. Nikifufuka na mamlaka yote ninayo mimi, nitaanza kwa mmoja mmoja mura, watanielewa mura. The